Imba antifoni ukurasa. Iwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Nimekukimbilia wewe Bwana. Nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, uniokoe. Mkononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, Ee Bwana Mungu wa kweli. Na nishangilie nizifurahie fadhili zako na mateso yangu. Umeijua nafsi yangu tabuni, wala hukunitia mikononi mwa adui. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunawaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, uturume na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu waliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutengemana pema. Bwana akae nanyi. Mgeukie jirani yako, mgeukie, mgeukie kabisa, mwangalie, afu mwambie amani ya Bwana iwe nawe. Tutakiane amani, tutakiane amani, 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 tutakiane amani, amani ya Bwana, tutakiane furaha, tutakiane furaha, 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 tutakiane furaha, furaha ya Bwana, tutakiane ushindi, tutakiane ushindi, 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 tutakiane ushindi, Pasaka. Aya siku inasema, hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, bali kwa sababu ya rehema zako nyingi. Hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, bali kwa sababu ya rehema zako nyingi. Tuombe. E Bwana, twakusihi uzisikilize kwa upole sala za watu wako, ili sisi tunaoteswa kwa haki kwa sababu ya dhambi zetu tupate kwa rehema zako kuokolewa kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili ambalo litasomwa na mzee wa kanisa kutoka kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Somo letu la pili tunalipata kwenye kitabu kile cha Warumi, Warumi mlango ule wa pili mstari wa 17 hadi ule wa 29. Warumi mstari ule wa 17 hadi ule wa 29. Warumi 17 hadi 29. Nami nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, wenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe umfurahishaye mwingine, je, hujifurahishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekaluni? Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake hakutahesabiwa kama kutahiriwa? Na yeye asiyetahiriwa kwa asili aishikaye Torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu Torati? Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala Torati siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu, bali kwa Mungu. Hilo ndio neno la Bwana.
Neno la Mungu ambalo tumelisikia liwe taa na mwanga wa maisha yetu tangu sasa na hata milele. Amen. Neno la Mungu.